Leo ni siku njema, mkiona kila mtu amefurahia, ijapokuwa kuna zile mambo ambazo ama kuna zile changamoto ambazo tunazipitia kama Wakenya. Na leo venye nimekuja hapa nikawa na wenzangu wanabunge wenzangu wa Embakasi chapter, mko Embakasi chapter, mko Embakasi chapter, mko?
Tuko. Tuko.
Sasa leo ningependa kuongelelea jambo moja hapa tu kidogo tu, ndio tuende kwa mada mbio mbio. Kuna kitu inaitwa common sense na kuna kitu inaitwa mind games. Unasikia? Sasa hapa tunapiga politics. Mkiangalia opposition vizuri, wenzangu, Wakenya wenzangu, as a role, mkiangalia opposition vizuri na the kind of politics opposition are trying to play, hii ni kama tunauzwa. Unasikia? Acha nikupe for example, ikifika 2027 wakati wa election, utakuwa unaenda kupiga kura, utakuwa unapigia MCA kura, utakuwa unachagua MP, utakuwa unachagua senator, governor mpaka president. Hiyo itakuwa chaguo lako. Lakini hapo ujue hao watu unachagua, you are creating employment for them. Lakini after ushawachagua au wakaenda pale kukaa kwa viti zao, hizo ma employment, badala yao pia wa pay back na kuwapatia kazi, hakuna chenye wanafanya.
Sema yote.
Hakuna chenye wanafanya. Lakini hapa mnakuja mkishapewa 200, mmepewa 100, unaona ni kama mwanasiasa amekusaidia. It's high time sisi kama Wakenya tuache kutumika vibaya. Mtu akifanya jambo mbaya, let's say he's doing wrong.
Yes.
Kama mimi niko two term. Ruto, Ruto power.
Power.
Ruto power.
Power.
Raymond Omolo power.
Power.
Ni sawa, hii imeingia. Sasa mi nasema hivi, kitu tuelewaneni, kitu ikiwa mbaya na tuseme ni mbaya, ndio irekebishwe, sio kusema kitu ni mzuri ndio upewe kitu na ni mbaya, si ndio?
Eh, mbaya. Eh. Na ni mbaya. Sema kweli.
Serikali ya Ruto iko sawa, yes, kila kitu wanafanya sawa, lakini wizi ni mingi, si uongo?
Eh. Hauna common sense. Hauna common sense.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Hakuna, huna common sense.
Kimbi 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 kimbi, ngoja, hapana.
Ah ah, toka tu tamu. Wacha kutupiga bwana. Hauna common sense. Hauna common sense.
Sasa wewe mwenye kuja hapa usitoke, kuja wewe sasa.
Hauna common sense. Wachana mimi.
Unaona chenye inafanyika, wizi ni mingi. Wacha kimbikimbi mwenye ako na common sense, wacha kuwe na common sense. Lakini mimi napenda kuambia ukweli, hii serikali tukitaka mfanye vizuri na Wakenya wakubaliane na nyinyi na ikuwa 100% sure that Ruto will defeat the opposition, tuache wizi. Na si ati ni Ruto anaiba, ni hao watu wengine akina CS wenye wameweka hata hatujui ni kina nani eh? Hiyo tabia yafaa iishe na tuko na evidence, evidence ziko, evidence ziko.
Ndio maana tuko Bwana Spika, niko na swali.
Uliza swali. Ah, wacha tu niulize swali.
Bwana Speaker, the member is saying he's a member of two term.
Najua. Yeah.
And he's saying that the government of Ruto, there is a lot of corruption cases. And he has mentioned there are a number of CSS and PSS. So, Bwana member, can you mention for us one scandal in Ruto's government and which CS has been found with any scandal in Ruto's government?
Thank you. CS Aden Duale ni CS of health, si ndio? Ama Aden Duale alipatikana na scandal ya kupeana cashes kwa hospitals zenye haziko.
Yes.
Am I right or wrong? Is he not part of the government? Nimekujibu ama niendelee bado? There are so many scandals na tusidanganyane. The thing is, mimi niko tuta, mtu anasema sina common sense, ni yeye ana common sense, but hizi ni vitu yafaa turekebishe. Hakuna venye kunaweza kuwa na high taxes, Wakenya wengine wanalia, lakini unasema ati oh, kila kitu iko sawa. Reason being you are given 1,000 bob or 5,000 bob, haita kusustain for life. Hapa mtu ako employed for 10 years, wewe umepewa 1000 bob for one day, alafu tukisema ukweli mtu anasema sina common sense.
Toka tuta. Bwana Speaker, hana common.